Wanapenda kujadiliana, wanapenda comedy, wanapenda vitu ambavyo vinafanya wawe na watu ambao wana furaha. Lakini wakati ambapo nilifika miaka 17 nikaweza kugonjeka. Na niliweza kugonjeka katika ugonjwa ambao unaitwa meningitis. Na kwa siku 4 tu nikabadilika, nikawa mtu ambaye hana uwezo wa kusikia tena. Nikatoka pale shuleni kwa sababu nilikuwa na changamoto. Zile siku kukuwa na wakalimani ama sign language interpreters. Kwa hivyo mashule hazikuwa zinakubali watu ambao wako na ni wakubwa na pia wako na mandevu. Kwa hivyo nikaweza kukaa nyumbani na nikakuwa nimedhulumiwa kwa miaka 2. Kwa hivyo hiyo ni hadithi ambayo ni ndefu sana, lakini pale mchana nitaweza kuwapatia ushuhuda wangu. Lakini leo nataka niweze kuwapatia salamu nyingi kutoka kanisa langu la Nairobi Central SDA Church. Niliweza kulituma salamu, mmepokea? Asante. Alafu pia naleta salamu nyingi kutoka katika familia yangu. Na kuna mmoja ambaye ako hapa, nina mjukuu ambaye anaitwa Joyce. Labda naweza kusimama na kuwasalimia aweze kurepresent familia. Joyce, na useme unaitwa nani? Asante. Huyu ambaye amesimama ni mjukuu wangu na Mungu ameweza kunibariki sana. Hivi sasa niko na changamoto ambayo nataka niweze kuwapatia nyinyi kama washirika wa hii kanisa. Najua ni wakati umefika wa maamkuli ya mchana, na najua ya kwamba mko na njaa na mnafikiria kuhusu maamkuli ya mchana, na unaangalia unaona ya kwamba hivi sasa muda umeyoyoma. Lakini leo ni siku ambaye ni ya watu ambao wana changamoto za kimwili, wako changamoto ya kuwasiliana, watu ambao wana uwezo wa kusikia, wanazungumza katika njia ambaye ni special pia ambayo iko na changamoto ambayo pia inakula muda mwingi sana kutokana na wale watu ambao ni wahubiri ambao wako sawa. Hivi sasa tuko na elders katika hii kanisa, tuko na wazee wa kanisa. Nikiambia huyu mzee kuja hapa na nimwambie kwamba nimepatia muda 30 peke yake, wewe mwenyewe uweze kuhubiri. Niposa pia watu waende kuimba, announcement ziweze kusemwa. Watafanya polepole wakijua ya kwamba tukimpatia mhubiri muda 30 imetosha kabisa. Lakini hawafahamu ya kwamba watu ambao wana changamoto za kimwili ama ya kuwasiliana inataka pia wawe na wakalimani ama sign language interpreters. Kwa hivyo nataka niweze kuambia niko na mahubiri hapa ambayo niko nayo, na haya mahubiri nikipatia wazee wa kanisa ama nipatie muda wa 30 ataweza kumaliza. Atamaliza haya mahubiri. Lakini kwa sababu mimi natumia mikono na niko na mkalimani ambaye anachukua sign language ndiposa aweze kuitoa muweze kusikia, muda kidogo utapita. Kwa hivyo nimesimama hapa nikiangalia muda, ni wakati kama wa mamkuli ya mchana saa 7. Najaribu kufikiria nifanye nini, nikatekate mahubiri ama niketi chini tukakule, lakini niwaache kama hamuelewi ama muwe na subra, nipatiane haya mahubiri ambaye ni chakula cha kiroho ama mkate wa uzima, ndiposa muweze kuelewa mnataka nini kama kanisa. Mko tayari kuwa na subra? Ni wangapi watakuwa na subra? Mkono tafadhali nione. Mkono juu. Asanteni sana. Kwa hivyo wakati ambapo ninaendelea, nisione watu wakiangalia masaa na msianze kufikiria kuhusu tumbo, sababu nawapatia mkate wa uzima. Asanteni. Niko na mahubiri yangu ya leo, na mahubiri yangu ya leo itaweza kuzungumza kuhusu watu ambao wana mahitaji maalum, kwa lugha ya Kimombo special needs people. Ni nini Mungu anakusudi na wao? Na pia wao wenyewe wameunganisha watu ambao wana mahitaji maalum na pia wewe kukua kiroho kivipi, na pia kanisa na unabii. Kwa sababu sisi sote tumeweza kuungana na pia hizo zote zimeunganishwa, lakini watu hawafahamu, wanajua tu ni injili peke yake. Lakini watu ambao wako na mahitaji maalum hawawezi kuona, hawawezi kusikia kusudi lao ni gani. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa hii ya leo, ndiposa nimeweza kuja hapa niweze kuwasiliana nanyi, nikitumaini ya kwamba Mtaweza kubadilika kimaisha na mtaweza kuona watu ambao wana mahitaji maalum kwa nuru ambayo ni jipya. Mwenyezi Mungu atubariki sana tunapoendelea. Fungu la leo ni Zakaria 4 mstari wa 10. Nataka tuweze kusoma tena alafu tuweze kuendelea. Mtu ambaye anaweza kusoma Biblia kwa njia ya haraka aweze kuchukua kipaza sauti tafadhali.
Kwa lugha ya Kimombo Biblia yasema, "For who has despised the day of small things? For these seven rejoice to see the plumb line in the hand of Zerubbabel. They are the eyes of the Lord, which scan to and fro throughout the whole earth."
Asante. Kabla niweze kuelezea, tuweze kupata ombi. Tuombe Mwenyezi Mungu aweze kuwa nasi. Tupate ombi. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu kutokea asubuhi hadi hivi sasa umeweza kutuongoza. Watoto wako wa Milimani SDA Church wako tayari kusikiza neno lako. Tumia mikono yangu ndiposa niweze kuomega mkate wa Kristo, niweze kuwasiliana na wao, ndiposa waweze kushiba katika kiroho, waweze kuwa na nguvu na pia waweze kuwa katika kanisa, waweze kuwa katika mfano kwa wale watu wengine, ndiposa waweze kujua jinsi ya watu ambao wana mahitaji maalum. Tunaomba ya kwamba uweze kutubariki na upate utume wako kwa mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba. Ni sawa. Kuna mwanaume mmoja ambaye anaitwa Zakaria ambaye anazungumza kwa nyakati za Wanaisraeli wakati wa Babiloni ambapo waliweza kuteseka kwa miaka 70. Na watu wengi waliweza kuondoka katika Israel, ndipo pahali ambapo walikuwa wameweza kufungwa waweze kuenda katika nchi yao ya Babiloni. Lakini ona ya kwamba wakati ambapo waliweza kuondoka pale Israeli walikuwa watu ambao walikuwa ni vijana. Lakini wakitoka pale wakienenda walikuwa watu ambao ni wazee, wakakaa watu ambao ni wazee. Wakakumbuka ya kwamba nyakati za mwisho pale Israeli kulikuwa kivipi? Na pia kulikuwa na hekalu ambalo lilikuwa liko maridadi sana. Na kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Solomoni ambaye alikuwa pale. Lakini hivi sasa wakati ambapo waliweza kufika pale Babiloni, wakiangalia kila kitu kimeharibika. Kimeharibika. Lakini Mungu akasema mtaweza kujenga hekalu lingine. Lakini hivi sasa hawa watu wanaangalia, wakaja kujaribu kujenga lile hekalu. Lakini watu wakifikiria jinsi ya pale awali kulikuwa na hekalu ambalo lilikuwa maridadi sana. Wakijaribu kukompea, wakiangalia wanaona kidogo wamevunjika moyo. Hii sasa ni nini? Ni kitu kidogo kabisa, sio nzuri. Lakini pale awali ilikuwa ni maridadi sana, hii kidogo si maridadi. Lakini wakaanza kucheka, wakaanza kuikejeli pia. Wakaona yule mshemazi ambaye alikuwa pale, ambaye alikuwa akiomega pale, ndiposa aweze kujenga ile hekalu, akileta mawe ya kuweza kuanzisha, wanaanza kusema haiwezekani hata kidogo, haiwezi kuwa hekalu kama lile lingine. Lakini Mungu akaweza kuwajibu na akasema nini? Akasema ya kwamba ye mwenyewe ana furaha, ndiposa ya kuweza kuona vitu ambavyo ni vidogo katika machoni pa Mungu, vitu vidogo, yeye mwenyewe ana furaha sana. Yeye mwenyewe hana furaha kwa sababu ya watu ambao wako disappointed, watu ambao wanakikejeli kile kitu. Lakini vitu vidogo yeye mwenyewe ana furaha. Lakini hivi sasa nikaona ya kwamba wakati mwingi tunaona ya kwamba kuna viongozi wa kanisa wananialika mimi kama mtai niweze kuja kuomega mkate wa Kristo. Yule kiongozi anasema hii sabato ijayo kuna mtu ambaye ana uwezo wa kusikia ataweza kuja hapa, na mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, kuona, kutembea watakuja hapa ndiposa aweze kuimba. Kwa hivyo tafadhali sabato ijayo mkuje. Washiriki wa kanisa wanaangalia, sabato ijayo watu ambao hawana uwezo wa kusikia, kuona, kutembea, kidogo haiwezekani. Nakumbuka ya kwamba niko na kazi na mashangazi moja, yeye mwenyewe anakaa pale Kitengela town. Mwingine niko na ndugu yangu ambaye anashiriki pale katika The River kanisa. Sabato ijayo siwezi kuja. Kwa nini? Pale imeandikwa APM Sabbath.
Siku ambayo watu ambao hawana uwezo wa kusikia, kutembea, kuona, anajiondosha, aenda pale kutembelea shangazi, kutembelea ndugu zake Nairobi, pale Athi River pia, ndiposa peze kushiriki na wao. Lakini wakati Mutahi anakuja hapa na kikundi chake, anaangalia kanisa ni kanisa ambayo ni nusu. Youth ministry wameenda, women ministry wameenda, wazee wa kanisa wameenda. Kwa hivyo ni watu ambao ni wachache sana ambao wako pale. Kwa hivyo mimi naanza kushangaa, nashangaa, watu hawa hawana heshima kwa sababu ya siku ambayo na watu ambao wako na walemavu. Waona ya kwamba haina heshima hata kidogo na haina umuhimu, wanaondoka wanaenda. Lakini leo niko na mada ambayo nitaweza kuhubiri na inazingatia vitu vidogo ambavyo vina umaana katika machoni pa Mungu. Sasa ndiposa niweze kutilia maanani hili fungu ambalo nimeweza kusema ambavyo vitu ambavyo ni vidogo ambavyo vina maana. Kuna hadithi moja kuhusu Yesu mwenyewe. Yeye mwenyewe aliweza kulisha watu ambao ni 5,000. Na akiweza kulisha hao watu 5,000, najua kwamba nyinyi wenyewe mmeweza kusoma sana. Mkiwa Pathfinder mlisoma, mkikuwa katika kanisa ulisoma. Hii hadithi unaijua kwa undani sana. Lakini kuna vitu vidogo ambavyo wewe mwenyewe umevikosa, hauvifahamu. Ndio nataka tuweze kuzingatia leo. Na ndiposa karibu nikiweza kumalizia, mtaweza kuwa mmebadilika na pia mtaweza kupatia heshima vitu vidogo. Na mjue ya kwamba kila ambacho Mungu mwenyewe anapatia heshima, nyinyi wenyewe ambao mnaona kama imevunjika, Mungu mwenyewe anaitumia na Mungu mwenyewe anavitumia, ndiposa aweze kuleta mabadiliko katika kanisa lake na pia katika mwili wake. Ya kwanza, Yesu aliweza kujitambulisha katika Yohana 6 mstari wa 35. Yohana 6:35, John 6:35.
Biblia yasema, and Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst.
Yesu anasema ya kwamba yeye ndio mkate wa uzima, atakaye pale kutoka mbinguni, atakaye kula huu mwili hataweza kuwa na njaa, na hata pia hataweza kupata kiu hata kidogo. Utakula na utashiba. Lakini hivi sasa Yesu mwenyewe anasema mkate. Mkate ni nini? Yeye mwenyewe ndiposa aliweza kuja kupatia watoto wake, ndiposa aweze kufanya ya kwamba wale watu waweze kuwa wameshiba kwa njia zote. Na ndiposa mimi mwenyewe nimeweza kuzingatia katika huu mfano mmoja wa Yesu mwenyewe, wakati ambapo alikuwa ameweza kulisha hawa watu 5,000 kutokana na mkate wa uzima. Akaweza kulisha hawa watu mkate ambao ulikuwa ni wa kimwili, lakini ndani kuna leseni ambayo nataka sisi wenyewe tuweze kuona, na ambayo ni ya mada ya Adventist Possibility Ministry. Katika Mathayo iko pale 14, katika kitabu cha Marko pia iko pale sura ya 6, pia katika kitabu cha Luka iko pale sura ya 4 pia iko pale, na pia katika kitabu cha Yohana 6 hadithi ile ile tu iko pale pia. Inamaanisha nini? Hadithi hii inapatikana katika vitabu vyote vya Injili, lakini sio hadithi nyingi inapatikana katika vitabu vyote. Lakini unaona ya kwamba ni kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kuweza kutilia maanani ama kutilia mkazo, ndiposa mtu yote asiweze kukosa ile leseni ambayo iko pale. Hivi sasa Yesu siku moja akaweza kusikia ya kwamba kuna kifo cha Yohana Mtakatifu ambaye alikuwa ni cousin yake. Akasikia ya kwamba aliweza kutolewa kichwa. Yeye mwenyewe akawa na huzuni sana. Alikuwa anataka aweze kutafuta mahali pa kuweza kupumzika, ndiposa aweze kuomboleza. Lakini akaweza kufanya mipango. Na pale patika pale pahali, wakati ambapo aliweza kufika, akapata watu ambao walikuwa wameketi pale. Na wakaweza kusikia kwamba pale karibu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasikia kwamba Yesu yuaja. Watu wakuja wengi wakaweza kujaa pale. Yesu akaangalia na akaguswa moyoni. Alipoguswa moyoni, akaweza kusahau ile maombolezi ambayo alikuwa nayo. Lakini akaangalia ile njaa ya wale watu, akaweza kuondoa ile maombolezi na akaweza kuzingatia kuhusu njaa ya kiroho. Akamwambia ketini chini. Yesu Akahubiri, akahubiri, akafundisha, akafundisha kutoka asubuhi mpaka pale mchana. Baadaye wanafunzi wa Yesu wakaangalia, muda umeyoyoma. Yesu anaendelea kwa nini? Akaambia Yesu, hawa watu afadhali waweze kuenda ndiposa waweze kununua mikate katika maduka ambayo yako karibu. Kitabu cha Marko 6 mstari wa 36.
Biblia yasema, waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula.
Inamaanisha nini? Wanafunzi wa Yesu akajua kwamba hawa watu wana njaa, afadhali waende wakajinunulie mikate, lakini sio wanafunzi wa Yesu wanunue. Wao wenyewe waondoke waende wao wenyewe na pesa ambayo wako nayo mfukoni. Lakini Yesu akasema la hasha, wewe nyinyi lazima muweze kuwapatia kitu cha kuweza kukula. Mstari wa 37.
Akajibu akawaambia, wapeeni nyinyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula?
Tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe aliwaambia, msiwafukuze, nyinyi wenyewe endeni mkanunue kitu ambacho wanaweza kukula. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kufikiria wakasema, tuko na pesa ambaye ni $200 ambao wako nayo, 200 ambayo wako nayo, wakichanga ndiposa waweze kuweza kuhubiri. Tuko na ile pesa pale. Lakini nani ambaye alikuwa anaweka mweka hazina? Jina lake nani? Judasi. Lakini akamwangalia wakaona, lazima tuwapatie kitu cha kukula. Wanafunzi wa Yesu ambapo walikuwa wanafikiria wakaona ya kwamba pesa iko na yule mweka hazina ambaye ako naye ambaye ni 200. Lakini tukaona ya kwamba akinunua mikate wapatie watu haiwezi kutosha, haitoshi hata kidogo. Kwa hivyo tufanye nini? Lakini Yesu akawauliza, mstari wa 38.
Akamwambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili.
Yesu mwenyewe akawauliza, mko na mikate mingapi? Hivi sasa Yesu aliuliza ni kwa nini? Alikuwa na kusudi gani? Ni kwa sababu kila kitu lazima kiweze kuanza na kile ambacho wewe mwenyewe uko nacho. Wewe uko na nini? Mimi siwezi kusikia. Ni sawa. Ni sawa, siwezi kusikia. Unazungumza kivipi? Kupitia lugha ya ishara. Sawa, tumia ile lugha ya ishara. Lakini wewe ni John, huna uwezo wa kuona, sawa. Huna uwezo wa kuona, ni sawa. Lakini unazungumza, ndio unazungumza. Unaweza kusoma, ndio, kupitia braille, sawa. Unazungumza kuhusu upendo wa Kristo, ndio, tumia. Lakini tunaona ya kwamba wewe mwenyewe pia una ulemavu, huwezi kutembea, unatumia magari ya magurudumu ama wheelchairs, ni sawa, tumia. Kwa hivyo kila kitu kinaanza na kile ambacho wewe mwenyewe uko nacho. Kile ambacho uko nacho ndio hicho tunaona ya kwamba itaweza kupatia kile ambacho hauna. Nataka niweze kurudia. Kile ambacho uko nacho ndio kile ambacho kinaweza kupatia kile kitu ambacho hauna. Tunaona ya kwamba hawa waliweza kutumia hii. Ndiposa wewe kile ambacho unatarajia kiweze kukuja, utaweza kukipata kutokana na ile kitu ambacho uko nacho. Vitu vidogo. Unaona ya kwamba labda naona na macho moja, macho ile nyingine haiwezi kuona. Mimi mwenyewe natembea na mguu mmoja, ule mguu mwingine hawezi kutembea vizuri, ni sawa. Hiyo ndio kitu ambacho kitaweza kufanya ndiposa uweze kupata matarajio yako ama kile ambacho ni motisha chako, ndiposa uweze kuwa mfano kwa wale watu ambao wanakuangalia. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa na nini? Wakaangalia, wakaangalia, wakaona ya kwamba hawa ni watu 5,000, watu ambao ni wengi sana. Wanafunzi wa Yesu wakaangalia, wakatafuta chakula kiko wapi? Wakapata nini? Yohana 6 mstari wa 9. Yohana 6 mstari wa 9.
6 mstari wa 9, Biblia yasema kwamba yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Kuna kitu ambacho kiko hapa ambacho kinanitia motisha sana. Wanafunzi wa Yesu waliweza kuangalia watu ambao ni 5,000, lakini wakaweza kupata kijana ambaye alikuwa ni mdogo, alikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Wewe mwenyewe ukiangalia unashangaa, ni vipi hawa watu ambao katika hawa watu wote ni kijana tu huyu mdogo peke yake alikuwa na hizi mikate? Hapana. Lakini mimi mwenyewe niko hapa nikiangalia na kwamba kuna wanadada wengi ambao wako hapa wako na watoto. Lakini hivi sasa nikisema nianze kutafuta katika mabagi, najua kwamba nitapata wanawake wengi ambao wako hapa, labda wako na maziwa ama wako na keki ama wako na mandizi hapa ndani. Ninajua ya kwamba hivyo. Lakini hawa wanafunzi wa Yesu wanasema kuna kijana mmoja ambaye ni mchanga ambaye ako hapa. Kijana mmoja. Jaribu kufikiria ni kwa nini. Wanafunzi nikifikiria walikuwa wanaangalia wanaona kuna hawa vijana ambao ni wakubwa, wako na suti, wako na tai, labda wako na mkate, wanaona tuache tu. Wanaangalia kama kuna kijana, kuna baba mwanamume hapa ambaye ako na nguo nzuri, wanaona tuache tu. Lakini wakaangalia kijana mdogo, yeye ni mdhaifu, hana nguvu, wakamshika kwa nguvu wakamleta pale kwa Yesu. Inamaanisha ya kwamba waliweza kutumia yule kijana ambaye alikuwa ni mdhaifu ama hakuwa na nguvu, walitumia ile udhaifu wa ule kijana ndiposa aweze kumleta kwa Yesu, lakini wale wengine wakaweza hakutilia maanani hata kidogo. Lakini kwa nini yule kijana alikuwa hana nguvu? Hawezi yeye mwenyewe kujizuilia, hawezi. Na pia ile mikate mitano na samaki wawili, mama yake asubuhi akaweza kumtayarishia, lakini wale wanafunzi wa Yesu wakamshika mashati wakumpeleka kwa Yesu. Lakini yule kijana hakukataa, alikubali vizuri kabisa. Na wakajua ya kwamba hawataweza kumhukumu hata kidogo, sababu hawa watu wengine walikuwa na mikate, lakini mimi peke yangu ni sawa tu. Watu wengi ama wakati mwingi sana katika ulimwengu tunaona ya kwamba hawako fair katika sisi wote. Kila wakati tunashangaa ni kwa nini mimi? Kuna wengine ambao wana nguvu, kuna wengine ambao wako na pesa ambayo ni mingi, kuna wengine ambao wako na uwezo wa kufundisha leseni, kuimba, lakini kila mtu anasema ni mimi, ni mimi, ni mimi kila wakati. Lakini nataka niweze kuwaambia Mungu mwenyewe anawatumia kutokana na ile kutokana na ile labda wewe mwenyewe huna nguvu, ni sawa, lakini kitu cha kwanza lazima uweze kushikwa, uletwe kwa Yesu, alafu baadaye utaweza kubariki wale wengine kutokana na ile kitu kidogo ambacho uko nacho. Hivi sasa nataka niweze kuwapatia wazo lingine. Yule kijana akaletwa hapa, alikuwa na mikate mitano na samaki wawili, lakini tunaona ya kwamba yule kijana hakuhesabika. Biblia inasema watu ambao waliweza kukula hizi mikate wanasema vipi? Tusome Biblia katika Mathayo 14 mstari wa 21. Mathayo 14 mstari wa 21.
Biblia yasema hivi: nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Mnaona? Mnasikia? Inasema ya kwamba wakati ambapo walikuwa wanahesabu, hawakuhesabu wanawake, hawakuhesabu watoto. Inamaanisha ya kwamba wanawake pale wakihesabu wakiona mwanamke wanawacha, wakihesabu wakiona kijana mdogo wanawacha, lakini wakipata wanaume wanahesabu. Lakini wale wanawake na watoto hawakuhesabika. Lakini yule kijana ambao waliweza kumshika na kumleta kwa Yesu na pia kutumia mikate yao ndiposa waweze kulisha hawa watu ambao ni 5,000. Unaona ya kwamba asubuhi wakati ambapo wanadikonari walikuwa wakihesabu hawa watu, wale vijana hawakuhesabiwa. Mama ya yule kijana ambaye aliandaa hii chakula pia hakuhesabiwa. Lakini hivi sasa watu ambao walikuwa hawakuwa wanatiliwa manani ndiposa waliweza kuwalisha hawa watu ambao walikuwa 5,000. Lakini nataka niweze kuwauliza, Ni mara ngapi kuna watu ambao wako pale katika makanisa yetu, katika familia yetu, katika jamii zetu, katika shuleni zetu, kidogo wanakuangalia na ya kwamba wewe mwenyewe huna maarifa, hujasoma, ama labda wewe mwenyewe huna uwezo wa kuona, huna uwezo wa kusikia, unajihisi kivipi? Najua ya kwamba sio rahisi, lakini samahani ama tafadhali, nataka niweze kuambia ya kwamba Mungu anakutumia. Tafadhali usife moyo, usife moyo. Labda wewe mwenyewe unasikia kwamba umefinyilika katika moyo wako, usife moyo. Labda hawajakuhesabu, ni sawa. Labda hujaenda university, ni sawa. Labda wewe mwenyewe si tajiri, ni sawa. Labda wewe mwenyewe huna chochote, ni sawa. Labda wewe mwenyewe umesoma chini kidogo, ni sawa. Hata kama hawatakuhesabu, usikufe moyo. Kama yeye mwenyewe Mungu yuko pale, anakuhesabu wewe, lakini wale wengine unaona ya kwamba kidogo hawakutilii maanani, wanaona ya kwamba wewe mwenyewe hauna maana. Kuna wakati ijayo ambayo watu ambao hawakuwa wanatiliwa maanani, ambapo watu ambao hawakuwa wanataka kuhesabu watakuhitaji, watakushika na watakuleta kwa Yesu. Na kile kidogo ambacho wewe mwenyewe uko nacho, hiyo tu ndio itaweza kuwabariki wale wengine. Kwa hivyo kama watu wanakataa kukuhesabu, wanasema ya kwamba labda wewe hautoshi mboga. Wanasema hautoshi mboga, usife moyo. Wakati unakuja ambayo wao wenyewe wataweza kufikiria labda lazima wangeweza kukuhesabu. Lakini kuna jambo moja ni lazima wewe mwenyewe uweze kuhesabu kitu ambacho mwenyewe umekosa. Ndiposa Mungu mwenyewe aweze kuongeza jambo fulani ambacho wewe mwenyewe unakosa. Kama wewe mwenyewe unadhani labda kwamba umeshiba, uko tu sawa, Mungu hawezi kufanya kitu chochote kwako. Hivi sasa baada ya kumshika yule kijana wakamleta kwa Yesu, watu wakaanza kusimama kidogo, wanataka kuwa na msongamano, lakini wakaanza kujiangalia wao wenyewe, wanaona ya kwamba watu ni wengi sana, watu 5,000 ni watu wengi sana, lakini mikate ni mitano na samaki wawili. Afadhali mimi mwenyewe niweze kushika wa kwanza. Lakini Yesu akasema kaeni chini, kaeni chini, ngoja. Na pia muweze kuweka katika makundi. Kitabu cha Marko 6, Marko 6 mstari wa 39 hadi 40.
Biblia yasema hivi: akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi, wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50.
Inamaanisha ya nini? Hawa watu ambao walikuwa 5,000 walikuwa wanafikiria jinsi ya kuweza kujiweka katika vikundi ya 50 50, 100 100. Lakini wakijihesabu labda itachukua muda mrefu. Itachukua muda mrefu. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa anajua ya kwamba wako na njaa. Kutoka asubuhi hawajala. Lakini akasema kama mko na njaa ama hamna njaa, mimi najua na Mungu pia anajua. Lakini tafadhali lazima muweze kuketi chini. Lazima muweze kuketi chini na mjenge katika makundi, na pia muwe na subra, na pia muweze kungoja. Sababu Mungu mwenyewe anapenda watu ambao wameketi katika in an orderly way, lakini sio watu ambao wamesongomana. Kama uko na njaa, kama wewe mwenyewe ni mgonjwa, kama wewe mwenyewe una changamoto za kimwili, huwezi kuona, huwezi kusikia, huwezi kutembea vizuri, uko na ugonjwa pia, Mungu anasema amesikia ombi lako. Amesikia ombi lako. Lakini kile ambacho nafaa kufanya ni kuketi katika makundi hapa pia kanisani. Alafu Mungu mwenyewe ataweza kuoneshana nguvu zake kupitia wewe. Lakini tusisongamane kila wakati. Tuwe na subra. Tuwe na subra. Ndiposa tuweze kuoneshana ya kwamba tumeungana na mbingu. Baada ya kuweza kufanya kile ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya, Roho Mtakatifu itaweza kukusaidia wewe mwenyewe uwe na mtu ambaye una subra. Kama wewe ni mgonjwa Ama una changamoto za kimwili, sababu Mungu mwenyewe ataweza kukubariki kuliko vile ambavyo umeweza kumuuliza. Yule kijana akaweza kuletwa pale. Alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua ya kwamba haitoshi, lakini Yesu mwenyewe alikuwa anajua ya kwamba pia haitoshi. Watu wote walikuwa wanakubaliana ya kwamba haitoshi, lakini walikuwa wanajua lazima kuna kitu ambacho kitaweza kutendeka, ambacho kitaweza kufanya watu wote waweze kusikia ya kwamba inatosha. Wazo lingine, wakati ambapo Yesu mwenyewe aliona ya kwamba, ama kabla yeye mwenyewe ndiposa aweze kuuliza kile ambacho wako nacho, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaongea kuhusu pesa, ya kwamba walikuwa na pesa ambayo ni nyingi sana, ambayo walikuwa wameiweka, walikuwa wamechanga ndiposa aweze kufanya ile mkutano, ndiposa aweze kutumia ile pesa, na pia walikuwa wanataka kutumia ndiposa aweze kutumia kununua mkate, lakini walikuwa na pesa mingi, walikuwa na pesa mingi. Lakini Yesu akasema wacha, na akakataa. Lakini akawatuma ndiposa aweze kuenenda kutafuta kitu cha mikate. Lakini akapata yule kijana mdogo ambaye alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Nataka niwaulize, na sitaki msahau, nataka niweze kuwauliza. Yesu mwenyewe alikataa ile pesa ambayo ilikuwa ni nyingi, ambaye ingeweza kununua mikate ambayo ilikuwa ni mingi. Alikataa. Labda kwa ya kwamba labda haitoshi, lakini watu labda nusu wangeweza kula na washibe. Yesu akakataa kabisa. Alafu akakubali yule kijana ambaye alikuwa na vitu vidogo, lakini kulikuwa na pesa ambayo ilikuwa ni nyingi ambayo ilikuwa pale. Unanielewa kweli? Aha, wewe mwenyewe uko na shida, nikupatie 1000. Lakini uniambie hii labda haitoshi na uachane nayo. Mtu mwingine akuja kupatia 50, ukubali vizuri kabisa. Aje sasa? Inamaanisha nini? Yesu alikuwa anataka kuweza kuoneshana jambo fulani. Ambaye kwamba hakuwa anataka ile kitu ambacho ni mingi Mungu mwenyewe afanye nayo. Ya kwamba Mungu lazima afanye kazi na vitu ambavyo ni vingi. Hapana. Vitu ambavyo viko hali ya juu. Hapana. Ndiposa Yesu mwenyewe alikataa. Na alipokataa, ile pesa ambayo inaweza kununua mikate mingi labda haingetosha, lakini watu nusu labda wangekula na washibe, alikataa. Lakini hivi vitu vidogo Yesu akakubali. Hivi sasa tukiangalia ya kwamba Yesu mwenyewe aliweza kukubali vitu ambavyo haviwezi kutosha. Wakati ambapo Yesu mwenyewe ama wakati ambapo wewe mwenyewe uko na kitu ambacho hakitoshi, uweze kuileta kwa Yesu. Yesu mwenyewe ataweza kufanya iweze kuongezeka na kuongezeka na iweze kukua zaidi ya kile ambacho kinatosha. Hii ni maji, haitoshi. Labda nipatie Yesu. Nikipatia Yesu mwenyewe ataweza kufanya iweze kuongezeka na ikue zaidi ambayo inaweza kutosha. Mimi mwenyewe nimeshiba, lakini inakuwa ni mingi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu niliweza kumpatia kitu ambacho hakitoshi. Lakini ndiposa wewe mwenyewe uweze kupata faida, ni lazima uweze kujua na uweze kufahamu ya kwamba mimi mtai sitoshi. Mimi kama mtai sitoshi. Ndio sina uwezo wa kusoma, sina uwezo wa kusikia. Labda nimesoma lakini sijatosha kusoma. Labda mwenyewe sina uwezo wa kusikia, pia kuona. Natembea kwa njia pia ambaye haiwezekani vizuri. Lazima niweze kuja kwa Yesu. Alafu yeye mwenyewe ataweza kunifanya niweze kuwa mtu ambaye anatosha zaidi. Na ndiposa watu wataweza kuniangalia na wapate mshangao. Vitu vidogo, vitu vidogo inakuwa ni vitu ambavyo ni vingi kama Mungu mwenyewe ako pale. Yesu akaweza kukubali mikate mitano, samaki wawili, akavichukua. Alipovichukua, Yesu mwenyewe alifanya nini?
Yesu alifanya nini? Aliangalia juu na akashukuru. Mathayo 14 mstari wa 19.
Biblia yasema kwamba akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano.
Yesu alikubali na alijua ya kwamba haitoshi. Alijua ya kwamba haitoshi. Lakini akafanya nini? Akashukuru Mungu na akaweza kuibariki. Akashukuru kitu ambacho alikuwa anajua ya kwamba haitoshi. Ni wangapi wanashukuru Mungu sababu hawana uwezo wa kuona? Wangapi wanashukuru Mungu sababu labda shangazi yao hawana uwezo wa kusikia? Ni wangapi wanashukuru Mungu sababu wanajua kwamba wako na vitu ambavyo havitoshi? Ni wangapi? Wakati nyingi sisi tunaona ya kwamba haitoshi, ukiangalia haitoshi, unasema nishukuru Mungu. Hapana, haushukuru Mungu hata kidogo. Haukui na wazo katika akili yako ya kwamba inaweza kuongezeka. Kila wakati unanungunika tu, haitoshi. Kila wakati haitoshi. Sijasoma lakini haitoshi. Mimi university sijaenda, haitoshi. Mimi sina pesa, haitoshi. Kila wakati ni kunungunika tu. Hakuna siku ambayo unashukuru. Lakini tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe aliweza kushukuru na akabariki kitu ambacho anaona kwamba haitoshi. Akaomba akamaliza. Akaomba akamaliza. Baadaye, baada ya kuibariki ile mikate haikubadilika. Haikubadilika. Baada ya kuomba na kubariki, mikate haikubadilika, ilikaa hivyo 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 tu. Mikate mitano, samaki wawili. Haikubadilika. Lakini kuna kitu ambacho kiliweza kutendeka. Miujiza iliweza kutendeka baada ya kuweza kuvunja ule mkate. Baada ya kuvunja, akaweza kupatia wanafunzi wake. Wanafunzi wake akaweza kupatia watu katika mikutano. Anavunja, anapeana. Anavunja, anapatiana. Kile wakati ambapo Yesu mwenyewe anavunja akipatiana, ile mkate inaongezeka. Anavunja, anapatiana, inaongezeka. Anavunja, anavunja, anapatiana, inaongezeka. Inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Kila wakati anavunja, inaongezeka. Lakini haikuwa inapunguka. Ni baraka ilitoka wapi? Kutokana na kuvunjika kwa ule mkate. Nataka niweze kurudia muweze kunisikia. Mibaraka iliweza kukuja baada ya ile mikate kuweza kuvunjwa. Lakini iliweza kuja sababu ya ile mikate ikivunjwa ikipatianwa. Yesu akaomba, akafungua macho, mikate iko hivyo hivyo tu. Mikate mitano, samaki wawili. Lakini wakati ambapo anavunja anapatiana kwa umati, mikate ikaweza kuongezeka. Lakini kwa nini sisi wenyewe tunaogopa kwa kuvunjika? Kwa watu ambao wana mahitaji maalum, kwa watu ambao wako na ugonjwa na kila kitu, changamoto za kimwili. Lakini unaona ya kwamba katika Biblia mibaraka ilikuja kutokana na kuvunjika. Nataka niweze kuwakumbusha hadithi moja ya Yesu. Wakati ambapo aliona mtu ambaye hana uwezo wa kuona na alizaliwa kama hana uwezo wa kuona, lakini wanafunzi wa Yesu akasema ya kwamba huyu ana dhambi, labda kwa sababu ya dhambi zake ama dhambi za wazazi wake. Hadithi kutoka katika Yohana 9 mstari wa 1 hadi 3. Kuna ile hadithi. Lakini hivi sasa tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe aliwaambia nini? Tusisome. Muda unayoyoma, ni sawa. Nataka muweze kuweka katika akili Yohana 9:1 hadi 3. Tunaona ya kwamba wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa wananungunika, wanasema huyo mtu hana uwezo wa kuona, kwa nini? Sababu ya dhambi zake ama dhambi za wazazi wake. Yesu akawaambia yule mtu hana uwezo wa kuona, ndiposa kazi za Bwana ziweze kuonekana kupitia maisha yake. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mungu aliweza kuchukua yule mwanaume akamvunja, akawa mtu ambaye hana uwezo wa kuona, ndiposa aweze kumtumia, aweze kubariki wale watu wengine. Mibaraka ilikuja kutokana na yule mwanaume ambaye alikuwa amevunjika, Mibaraka ikaweza kutokana pale. Kwa hivyo nataka niweze kuwauliza hivi sasa, mimi sina uwezo wa kusikia, mnaniangalia vizuri sana na mnafuata mahubiri. Kwa nini? Sababu sina uwezo wa kusikia, na labda pia hujawahi ona lugha ya ishara, leo ndio siku ya kwanza. Kwa hivyo mimi baraka yangu speshali imekuja kutokana kwa Mungu mwenyewe, sababu mimi mwenyewe nimeweza kuvunjwa, sina uwezo wa kusikia, alafu naweza kuomega mkate wa Kristo. Mibaraka yangu ilikuja kutokana na kuvunjika kwangu. Kuvunjika kunakuwa na muongezo, lakini haikui kitu ambacho kinapunguka. Wakati ambapo unavunjika, wewe mwenyewe unakuwa na ability ya kiroho ambacho kinakusaidia ndiposa uweze kuoneshana kazi ya Mungu. Miaka 250 ambayo imepita, wakati 250 ambayo imepita miaka, pale katika Wajerumani kuna kijana mmoja ambaye alizaliwa anaitwa Ludwig von Beethoven. Von Beethoven. Na alizaliwa kama mtu ambaye anasikia kama nyinyi. Na alikuwa anapenda kucheza muziki. Alikuwa anapenda kucheza kitu ambacho kinaitwa violin na piano, kinanda. Vizuri sana. Akatengeneza muziki ambaye ilikuwa ni nyingi sana. Ulimwengu wote ukaweza kumjua yule mwanaume. Na alikuwa anapenda muziki wake kabisa. Watu wengine labda wamesikia hilo jina, lakini hamjui kuhusu yule mwanaume. Nataka niweze kuwaelezea. Yule mwanaume akatengeneza muziki na nyimbo ambazo zilikuwa ni nzuri sana. Wakati ambapo alifika miaka 25 kidogo akaanza kuwa na tatizo la masikio. Uwezo wake wa kusikia ukaanza kudidimia kidogo. Akaanza kuwa na huzuni na akawa na uoga sana. Akashangaa, mimi mwenyewe nilikuwa mtu ambaye sina uwezo wa kusikia, nitafanya nini? Lakini ni sawa tu. Akaendelea kutengeneza muziki wake na nyimbo zake. Wakati ambapo alifika miaka 45, akaenda hivyo akawa mtu ambaye hana uwezo wa kusikia kabisa. Masikio ikaweza kupotea. Yule mwanaume akafa moyo kabisa. Nitafanya nini? Sijui kulima, sijui kufanya kazi ya kukua carpentry, sijui. Najua tu kutengeneza muziki peke yake. Nitafanya nini? Akaanza kushangaa. Akakaa pale kwa nyumba yake. Hakuwa anatembea. Alikuwa anaogopa kutembea kupatana na watu kwa sababu ataweza kumchekelea. Amekuwa mtu ambaye hana uwezo wa kusikia. Akakaa pale kwa nyumba. Akawa na shauku sana. Lakini siku moja, tafuta kalamu. Siku moja katika nyumba yake, akiwa katika nyumba yake, alikuwa anataka kuandika kitu fulani. Alafu kidogo kalamu ikaanguka chini. Kalamu ikaanguka chini. Alikuwa anataka kuweza kuichukua. Ndiposa anainama kuchukua, mkono wake ulikuwa unaegemea kinanda, piano. Akienda kuchukua, akasikia vibration kutoka katika kile kinanda. Akasikia vibration, akashangaa, kivipi? Akajaribu kucheza kile kinanda. Akachukua kijiti ambacho ni kirefu, akaweka mdomoni, akaekelea pale katika kinanda, akaanza kujaribu kucheza kile kinanda. Akijaribu kucheza kile kinanda, piano pale, kile kinanda ilikuwa inatoa vibration. Ile vibration ilikuwa inapitia katika ile kijiti, inaingia akilini mwake. Kwa hivyo akijaribu kucheza, anaona ya kwamba ile vibration kuna vile anaelewa. Kwa hivyo akajaribu hivyo hivyo tu, kujaribu kucheza kinanda na pia kujaribu hivyo hivyo tu kutengeneza wimbo kupitia kijiti, akiegemeza pale katika piano. Anajaribu kuona ile vibration, anaandika wimbo. Anajaribu kuandika ile vibration, anaandika wimbo. Hivyo hivyo tu wimbo wake ukaendelea kuenea. Akaendelea hivyo hivyo tu na akaweza kufariki akiwa na miaka 55. Hivi sasa katika ulimwengu inampatia huyu mwanaume respect yake, kwa sababu anaona ya kwamba muziki ulikuwa ni sawa kabisa. Lakini kile kitu ambacho watu hawaelewi ni kwamba wakati ambapo alikuwa anasikia, alikuwa anatengeneza muziki ambaye kidogo haikukuwa na taste, kidogo tu, muziki ambaye ilikuwa ni normal kabisa. Baada ya kuweza kuvunjika kama mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, akatengeneza muziki ambao ulikuwa ni kali sana, na watu wakisikia nywele kidogo zinasimama.
Lakini hawajui ya kwamba huu mziki uliweza kutengenezwa na mtu ambaye hakuwa na uwezo wa kusikia. Wakati ambapo alikuwa anasikia, mziki ilikuwa ni normal kabisa. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha nini? Anatuonyesha ya kwamba yeye mwenyewe anatuonyesha nguvu zake kupitia vitu ambavyo vimevunjika. Mungu akitaka kuonyeshana kitu fulani katika ulimwengu kupitia yule mwanaume, lakini kitu cha kwanza alikuwa anataka, alimvunja kwanza. Baada ya kumvunja yule mwanaume akaweza kueneza kitu ambacho ni spesheli na kitu ambacho kilitoka pale juu mbinguni. Ndiposa Paulo anasema ni lazima tuweze kupatiana shukrani kila wakati, iwe ni wakati mzuri ama iwe ni wakati ambaye ni mbaya. Baada ya kula na wakashiba, Yesu mwenyewe akawaambia waweze kukusanya yale masanduku ambayo yalikuwa yamebaki, lakini hakutaka vitu viweze kupotea. Yohana 6 mstari wa 12 hadi 13. Tunaona ya kwamba
Biblia inasema, nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula.
muda umeweza kuenda sana. Nataka niweze kukata mahubiri yangu, lakini kabla nikate, nataka kuwapatia wazo moja. Wakati ambapo walikuwa wanakula hizi mikate, sio mikate ambazo wewe mwenyewe unakula hivi sasa. Hiyo mikate ambayo ilikuwa inapikwa nyakati zile, tunaona ya kwamba ilikuwa ni mikate ambaye ilikuwa ni ngumu nje, lakini ndani iko soft. Kwa hivyo wakaweza kula ile mikate. Kwa hivyo ndiposa waweze kula ile mikate, ile mahali ambapo ilikuwa ni ngumu walikuwa wanatoa, alafu ndani ambapo ni soft ndio kile kitu ambacho walikuwa wanaweza kukula. Ile ya juu ambayo ilikuwa ni ngumu walikuwa wanatoa. Lakini wakaweza kukula wakashiba. Lakini zile vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu vigumu walikuwa wanatupa chini, wakaona kwamba haina maana. Lakini Yesu akaweza kuambia hapana, hivi vitu lazima muweze kuviokota. Mnatupa kwa sababu ya kwamba ni ngumu ama labda si tamu. Lazima muweze kuziokota. Kwa hivyo Yesu, wanafunzi wa Yesu akasema ni sawa. Wakaviokota, alafu naona ya kwamba yote ambavyo viliweza kubaki ilikuwa ni 12. Vitu ambavyo walikuwa na kwamba havina maana. Lakini Yesu mwenyewe anasema hivi vitu lazima tuweze kuviokota. Lakini wazo lingine ni ambalo nataka niweze kuwauliza. Wakati ambapo Yesu mwenyewe aliweza kufariki na pia akawa na last supper yake, naona ya kwamba aliweza kuchukua mkate akaumega na akauvunja na akawapatia wanafunzi wake, na pia akaweza kuwapatia wine, wakaweza kuuma, wanakula, wanachukua divai pia wanakunywa. Tuache pale. Lakini hivi sasa hawa watu 5,000 hawakukuwa na kitu cha kukunywa. Walikuwa wanakula vitu ambavyo vilikuwa ni ngumu. Kwa hivyo walikuwa na meza kivipi? Inamaanisha kwa sababu hakukuwa na divai pale, lakini pale ndani kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa soft, ndio ambayo walikuwa wanaweza kukula. Nataka niweze kuwaambia mshikilie pale pale. Mshikilie pale. Wakati ambapo Yesu mwenyewe aliweza kuwalisha wale watu 5,000, baadaye akaweza kuwalisha wale watu ambao walikuwa ni 4,000. Watu ambao walikuwa 5,000, kulikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Kulikuwa na vitu ambavyo vimebaki 12 basket. Wakati ambapo alilisha watu 4,000, kulikuwa na mikate 7 na samaki wachache. Vitu ambavyo vilibaki basket 7. Ya kwanza ilikuwa basket 12, ingine ilikuwa ni basket 7. Inamaanisha ya kwamba Hizi namba mbili ambayo ni 7 na 12 zimeweza kuungana kivipi? Sababu spiritual number na vitu ambavyo vimeweza kuvunjika na vitu ambavyo tunaona kwamba havina maana. Tukiangalia katika kitabu cha Marko 8 mstari wa 19 hadi 21.
Nasema hivi: nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. 21. Akawaambia, hamjafahamu bado?
Hivi sasa tunaona ya kwamba Yesu alikuwa analinganisha nyakati mbili. Ya kwanza ambaye alilisha watu 5,000, alafu alikawapatia samaki watano, mikate mitano, samaki wawili. Wakati huu mwingine alilisha watu 4,000, alafu ikawa wamebaki na masalio ya basket 7. Yesu akawauliza, hamuelewi? Wao wengine wakasema hatuelewi. Wakijaribu kusoma hawaelewi kitu chochote kiroho. Akasema ya kwamba ni kwa sababu hizi nyakati mbili inamaanisha ya kwamba labda nyinyi wenyewe hamuoni kitu chochote cha kiroho pale. Labda pia hamuoni. Hadithi ya watu 4,000, hadithi ya watu 5,000, basket 12, basket 7. Pia wanafunzi wa Yesu hawako wanaelewa. Lakini nataka niweze kuwaelezea. Kitabu cha Marko 7 mstari wa 27 hadi 28. Ukisoma pale
Sema hivi, Marko 7:27, akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu, 28, akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto.
umefika mpaka 29.
28. 29, Biblia inasema kwamba akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako.
Shikilia pale. Tunaona ya kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa, kuna mama ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu. Akajaribu mahali pingi lakini hakusaidika. Akamleta kwa Yesu akasema, wewe labda umetoka katika tribe ambayo ni tofauti, lakini Mungu ametuma kwa Wanaisraeli, we kaa pale. Lakini yule mwanamke akasema, tafadhali tafadhali. Yesu mwenyewe akamwambia nini? Haiwezekani mimi mwenyewe kuchukua mkate kutoka kwa watoto nipatie wale umbwa ambao wako pale. Haiwezekani hata kidogo. Yule mwanamke akamwangalia Yesu mwenyewe ananitukana. Lakini akaona kwamba labda alikuwa anataka kuweza kumfundisha leseni ambayo iko pale. Yule mwanamke akasema, ni sawa, ni ukweli. Lakini hawa mbwa ambao wanakula mikate ambayo imeweza kutupwa pale. Wakati ambapo yule mwanamke alimwambia Yesu hivyo, Yesu mwenyewe akamwambia ngoja, hivi sasa enenda, kwa sababu kwa ile neno ambalo umeweza kutamka, ile neno ambalo umeweza kutamka imefanya mtoto wako aweze kupata afya yake. Nataka niweze kuwauliza, yule mwanamke alisema neno gani ndiposa mtoto wake aweze kupata afya yake? Alisema neno gani? Yule mwanamke alisema ya kwamba vile ile mikate ambaye imeweza kuvunjika vunjika inamaanisha nini? Ile mikate ambayo imeweza kuvunjika vunjika, ambapo Yesu wakati ambao alisikia Imeweza kuvunjika vunjika, akaweza kumpatia yule mtoto wake, yule mtoto wa yule mwanamke, kumpatia afya yake. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anafanya kazi yake kupitia vitu ambavyo vimevunjika. Yesu mwenyewe aliweza kuwalisha watu 5,000, akaweza kuwalisha watu ambao ni 4,000. Watu wanafunzi wa Yesu hawakuweza kuelewa ile masalio, zile basket ambazo zilikuwa 12 na ile ingine 7. Lakini yule mwanamke aliweza kusema ya kwamba yeye mwenyewe ako tayari kukubali vitu ambavyo vimeweza kuvunjika. Yesu mwenyewe akafurahia sana na akasema, hivi sasa mtoto wako ama msichana wako ameweza kupata afya yake. Kwa hivyo kama Yesu mwenyewe, Yesu yeye mwenyewe ana furaha na pia kuweza kusikia ile neno ya vitu ambavyo vimevunjika na akapatia yule mtoto ama yule msichana afya yake. Ni kwa nini nyinyi wenyewe kama kanisa, kama familia na kama jamii hamkubali watu ambao ni wa chini, hamkubali watu ambao wana changamoto za kimwili? Hawa ni watu ambao wana maana sana. Lakini Yesu tunaona ya kwamba alikuwa ananungunika na hawa wanafunzi wa Yesu, ndiposa waweze kuleta akili zao na waweze kuzingatia kwa nguvu kupitia vitu ambavyo vimeweza kuvunjika. Ni kwa nini kanisa na watu pale nje hawaelewi jinsi ya kwamba kukua kiroho inatokana na vitu ambavyo vimevunjika, na vitu ambavyo vimevunjika ndio vitu ambavyo vina baraka ambavyo vimeweza kufichika na pia faida kwetu sisi sote. Nimekuja na pia naweza kumaliza mahubiri yangu. Nataka niweze kuwaambia kama uko na vitu ambavyo vimevunjika katika familia, labda uko na shida, labda nyumba yako imechomeka, labda uko na ugonjwa, labda wewe mwenyewe uko na ugonjwa wa saratani, ni sawa kabisa. Lakini kumbuka kuna mibaraka ambayo wewe mwenyewe huelewi, ambayo Mungu mwenyewe anaelewa, amekupatia ndiposa uweze kuwa mibaraka kwa wale watu wengine na pia katika mwili wa Kristo. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana. Asanteni sana kwa uvumilivu wenyu. Najua muda umeyoyoma na umeenda sana, lakini najua ya kwamba kuna wakati mwingine pale mchana tutaweza kuweza kusoma. Nataka niweze kuambia muweze kurudi, kwa sababu leo ndio siku ambayo utaweza kusikia vitu ambavyo mwenyewe hujawahi sikia, na pia vitu ambavyo labda wazazi wako wa kitambo hawajawahi sikia. Abrahamu hakusikia, Solomon hakusikia. Mungu awabariki. Sasa sababu najua mmeweza kusikia wito, nataka niweze kuita Divine Sign Language Singers waweze kutupatia wimbo ambao unaitwa Nasikia Wito, ndiposa tuweze kumaliza. Wimbo Nasikia Wito. Karibuni.
Nasikia wito ni sauti yako,